Karibu msikilizaji katika ngwe hii nyingine ya mpango mzima wa kipindi cha Morning Extra kwa siku hii ya leo. Sasa nipo na mgeni hapa, tunazungumza masuala ya malezi kama ilivyo ada, kila Jumatano tunazungumzia malezi ya watoto, na mgeni niko naye tayari hapa kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho amekuja kukizungumza. Kwanza tungependa kujua, japo watu wanafahamu unaitwa nani, wanakusikiliza mara kwa mara, lakini tungependa kujua kwa mara nyingine nani?
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Mwalimu Joyce Kisha. Kama ulivyotangulia kusema, si mara yangu ya kwanza kuwa mahala hapa, ni mwenyeji kwa kweli. Nimekuwa nikizungumzia masuala ya malezi katika maeneo mbalimbali. Nashukuru sana kwa ukaribisho wako.
Karibu sana, kwa sababu muda umetuacha tayari, hivi sasa tuko nyuma ya muda. Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na mchango wa heshima katika makuzi na hatua za mtoto.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa haraka haraka tu, kwa sababu muda ni mchache, nina kwenda kuongea mambo machache tu kuhusu heshima. Kila mtu anafahamu mchango wa heshima katika makuzi na hatima ya mtoto. Nia yangu hasa ya somo ya topic hii ni kuangalia hatima, yaani baada ya mtoto unakuwa naye pale nyumbani, lakini hatima yake, heshima itamsaidia nini? Kwanza tunaangalia heshima. Kila mtu anafahamu heshima ni nini, ile thamani ya ndani ya mtu kwake yeye mwenyewe, lakini kwa watu waliomzunguka, thamani ya ndani. Na baada ya heshima watu wanapata kitu kinaitwa adabu. Sasa okay, huyu mtoto ana adabu, lakini ndani yake amejengewa heshima, ndio maana akawa na adabu. Adabu ni yale matendo jumla tunayoyaona. Kwa mfano, mtoto akiona watu wazima akawasalimia, sasa mtoto wa fulani ana adabu, lakini kumbe amejengewa heshima ndani yake. Sasa moja kwa moja tunaangalia heshima hii, mtoto anazaliwa nayo au inajengwa ndani ya mtoto au ni kipindi gani? Kwa sababu sasa hivi tunaishi dunia ambayo iko busy. Unaona? Busy maana yake tuna kazi nyingi, wazazi wengi, unaamka asubuhi unafunga mlango, mtoto unamwachia dada na nini. Lakini ili eneo usipoliangalia sana, unaweza kutengeneza kitu kinaitwa timed bomb, yani baadaye huko baadaye itakuja kuwa mtoto anaweza kuwa bomb kwako. Kwa hiyo tunaangalia, mimi kwa mtazamo wangu nafikiri wanasaikolojia watanisaidia, mtoto anajengewa heshima kutoka akiwa mdogo, tena hata tumboni, unaona eh? Na kwa maana hiyo mzazi naye pia anatakiwa pia anajua heshima ni nini na anaweza kupractice.
Hapo kwanza, kabla ya yote, mtoto anajengewa heshima akiwa tumboni.
Ndio, ndio.
Kiaje?
Yeah, tunaambiwa hata tukienda kliniki sisi wa mama tunaambiwa, kwa mfano unaambiwa mama usiwe mgomvi sana, usiwe na kelele sana, kwa sababu kiumbe kile kinapokea kila kitu unachokifanya huku nje. Ndio hivyo kisaikolojia. Kuna umri fulani unafika, mtoto anaweza kudetect kama mama yuko kwenye kelele. Na wanawake mnajua kwamba mtoto anaweza akacheza tumboni. Ukiwa kwa mfano unasikiza redio umepandisha kwa nini kubwa, unasikia tumbo linacheza. Kwa nini? Mtoto ana experience ile mishtuko kutoka kule nje.
Anaanza kucheza na yeye?
Anaweza akashtuka, unasikia kabisa kwamba ni kiumbe hai kina sense kisaikolojia. Yaani kuna vitu katika ubongo unaotengenezwa kwa mtoto, kuna vitu anaviadapt kutoka nje hata kama bado yuko tumboni. Similar leo anasema mama usikasirike sana, usiwe mgomvi, usiwe nini. Na unasikia wanawake wanasema mimi jamani sitaki mtu aniudhi kwa sababu mtoto wangu ata adapt hiyo nani. Iko hivyo, ni uumbaji wa Mungu. Sasa
Vipi, kabla hujasonga mbele, vipi wamama wana japo itakuwa kama nini, wanakula kula udongo na nini na nini, huyu mtoto huku vipi?
okay. Hiyo kibiolojia kwa mimi sio daktari, lakini najua kwamba wanasema kwamba mama akila udongo ni kwamba anakuwa wakati mtoto anatengenezwa madini yanakuwa yanapungua. Kuna makashiamu huko, kuna nini. Kwa hiyo mama mwili wake unataka vitu ambavyo anaweza akaweka kama supplement. Sio wote wanakula udongo kwa sababu kuna nchi ambazo hakuna udongo. Lakini sisi tunakula udongo kwa sababu uko around una calcium mle ndani. Kwa hiyo mwili unahitaji kula vitu ambavyo kuongezea nini nani. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine inawezekana mtoto naye anakula kwa sababu anachukua ile calcium kutoka kwenye kupitia umbilical cord ya mtoto. Lakini kwamba baadaye atakuja kuzaliwa kula udongo, iko ni kitu kingine sielewi. Asante. Ndio. Basi kwa maana hiyo mzazi kwanza inabidi ujiequip vizuri kuhusu eneo la heshima. Ndio utaweza kutransfer, kuweka hiyo heshima kwa mtoto wako. Kwa mfano, nimedadavua hapa vitu vichache sana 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 kwa haraka ambavyo unaweza kuvitumia kuweka heshima kwa mtoto. Kwa mfano, kusalimia ni shida sana, hata kama tunaona ni kawaida, lakini kuna watoto ambao hawajajengewa mazingira ya kusalimia. Yaani hasalimii kabisa, anakupita tu mtu mzima. Lakini ukija kufuatilia ni kutoka nyumbani. Mtoto anaamka asubuhi, anavaa, anafunga mlango, labda umsalimie wewe. Unaona?
Hajafundishwa. Lakini kwa nini nasema hivyo? Kwa maisha ya baadaye, kusalimia ni kitu kizuri mtoto akishaingia kwenye jamii. Kwanza kusalimia kunaleta kibali. Kwa mfano, ukipita sehemu unauliza njia, ukafika ukasema oya, njia ya kwenda hapa iko wapi? Unafikiri watakujibu?
Bila salamu.
Hawawezi, bila salamu. Wewe kuuliza, salimie kwanza. Unaona? Kwa hiyo mtoto anaweza akapata shida hata kwa utambulisho, kwa sababu tunazaa watoto, lakini watoto ni wa jamii. Watoto wanaenda mashuleni, wataenda vyuoni, watoto wanaenda kuishi nchi zingine, watamingo na watu tofauti tofauti, wataingia makazini. Kusalimia ni skill ambayo inabidi umfundishe mtoto, tena ikiwezekana umuadhibu kwa kutokusalimia. Asubuhi akiamka, muite, mwambie nisalimie kwanza kabla hujaenda shule. Ukifika shule salimia walimu. Walimu wanatusaidia katika namna fulani, lakini tusiwachie walimu hiyo kazi, kwa sababu tunatakiwa tuanzie nyumbani. Hiyo ni pointi ya kwanza, kusalimia. Naenda haraka haraka. Pointi ya pili, kusema asante. Kusema asante, unaweza kuona ni kitu cha kawaida, mtoto unampa pipi ananyakua tu. Jifunze kumfundisha mtoto kusema asante, kwa sababu huko anakoenda ataangaliwa namna gani anakubaliana na kitu kidogo, au wakati mwingine hata asipopata kitu kingine, ataishi vipi na bosi wake, ataishi vipi na wenzake. Kusema asante kunaleta thamani na kuongeza moyo wa yule mtoaji kukusaidia zaidi. Sawa jamani, wazazi, hii inafundisha kwamba fundisha mtoto tangu akiwa mdogo. Ni heshima sana mtoto kukwambia mama asante, hata baada ya chakula cha jioni. Unaona, mfundishe mtoto kusema mama asante kwa chakula, hata kama ni baba analeta chakula, unaona eh? Lakini mama we pale nyumbani mfundishe, wewe sema asante, mbona nimekupa kitu fulani hujasema asante. Sio kwamba unataka mtoto huyo anyenyekee sana kwako, lakini unamfundisha hiyo skill kwa ajili ya kule baadaye, ili aweze kuwa compatible na mazingira yanayomzunguka.
Na hili ni jukumu la nani
Kumbuka, unasema jukumu la nani?
kati ya wazazi hao? Manake wanasema mama kama ana sehemu kubwa sana ya kucheza na mtoto, kuwa naye karibu, baba ana sehemu kubwa sana ya utafutaji huko.
Wazazi. Ndiyo, ni kweli ndugu mtangazaji, kusoma Efeso 5:23 tunakuta mambo ya utii pamoja na upendo na nini. Mwanamke anapewa kazi, lakini na huko mwanzoni kwenye Genesis, kwa wale wanaosoma Biblia unakuta kwamba Eva aliambiwa kuwa msaidizi. Ni kweli mama, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 unakuta kwamba Eva aliambiwa kuwa msaidizi wa Adam.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo.
Ni kweli, ni jukumu la mama, lakini hata baba ni jukumu lake pia, ni jukumu lake, lakini sana sana kwa sababu mama ndiye anayetengeneza familia, ni muhimu sana awe tumwekee hii skill ya kumfundisha mtoto sana, ila baba naye asimwachie nani, kwa sababu baba pia anakijiweka mbali zaidi, mtoto atashindwa kutofautisha umuhimu wa baba na mama. Ehe, lakini mama ambaye ni mtu wa karibu, anamwogesha mtoto, anacheza naye, anamvisha nguo, anampa chakula. Akimaliza kumpa chakula kwenye kibakuli kile, anamwambia mbona hujasema asante? Kesho sitakupa pipi, mbona hujasema asante? Unamjengea skill nzuri sana ya kuja kuwa mtoto mzuri huko baadaye, kusema asante. Jambo la tatu ni msamaha. Habari ya kusema samahani, unaona hii kitu ni ngumu sana kwetu sisi wazazi pamoja na watoto. Tena wa baba ndo kabisa, hiyo naomba mnisamehe.
Sio kwamba
Anatoa zawadi baada ya kusema asante, ya kusema samahani. Hiyo ni topic nyingine, lakini mtoto kusema samahani. Sasa katika hii inageukia wazazi. Utamfundisha vipi mtoto kusema samahani kama na wewe unaweza kusema samahani? Tunawakosea watoto mara nyingi. Unaweza ukamchapa mtoto kwa kosa ambalo sio la kwake. Muombe msamaha. Muombe mtoto msamaha. Kwa maana hiyo unaweka kitu ndani yake. Haya mengine ya kusema asante na kusalimia, unaweza mtoto usimsalimie, lakini msamaha, wazazi tujifunze kuomba msamaha kwa watoto, itawasaidia sana. Msamaha unaondoa chuki, unaondoa hasira. Msamaha unaleta marejeano. Msamaha unajenga mahusiano yaliyokufa. Hii kitu nina kwa kweli nasisitiza sana kwenye jamii yetu, hasa sasa hivi watoto wetu hawajui kuomba samahani, simple wana uchungu mwingi kutoka kwetu sisi wazazi.
wanaweka vitu kifuani.
Yes, kwa sababu wamejeruhiwa sana.
Lakini inawezekanaje mzazi, labda ndio tumejijengea hivyo, inawezekanaje mzazi amuombe msamaha mtoto?
Kwa seki ya kumfundisha lazima iwezekane, lakini huwa una uhakika kile kinachoomba msamaha kinakupa, akikushushi wewe kwa mtoto. Nimesema hivi kwa mfano, umemwadhibu mtoto kwa kosa ambalo sio, unaona, sio la kwake.
Unaweza ukamuita ukasema, samahani mwanangu, hiki kitu nimefanya nimepitiwa. Au unaweza ukawa unaweza ukawa umefanya kitu unajua kabisa hapa mimi nimekosea. Yaani kwa mfano unaweza ukawa na baba yake, we mama uko na baba yake, ukaamua kumjibu vibaya baba yake mbele ya mtoto. Lazima ucorrect kwa private, au unaweza ukamuita mtoto, samahani, pale niongea na baba lakini sikuwa nimemaanisha hivyo. Unaona? Sio kwamba unataka kuwa chini ya mtoto, unamjenga mtoto kwa maisha ya baadaye. Nafikiri ndugu mtangazaji hapo umenielewa. Ni nzuri sana.
Umeelewa. Okay.
Na hiyo ni yani issue ya msamaha. Mzazi ukijifunza kumuomba mtoto msamaha kwa mambo ambayo ni ya msingi, umemjenga vizuri sana. Atakwenda kuwa baba baadaye huko. Baba wengi hawaombi msamaha, najua kwa sababu walikuwa wanaona baba zao nao wako hivyo hivyo tu, hawaombaji tu.
Hawafanyi hivyo.
Sasa mwanamke ataombaje msamaha bana, anamslap kibao afa anamwambia chukua kanga hiyo hapo.
Hasa kwenye makabila yetu yale magumu magumu.
Ni magumu sana makabila ya Kiafrika mengi mengi sana. Na swala jingine hapa ambalo ni napenda kukazia tu kidogo kwa haraka haraka, nimesema kusema hapa asante, lakini pia kuna kitu cha kusema pole. Pole ni alama ya kujali sana, ni alama inaleta upendo, ni kujali utu wa mtu mwingine. Unakuta mtu amemjeruhi mtu, amemjeruhi mtu. Kwa mfano tunao vijana wa bodaboda hawa. Unaona? Mimi mara nyingi naendesha, nimeshawahi kugongwa kama mara mbili hivi. Yaani kijana kwanza kuambia samahani, amekugonga, taa yako hiyo hapo ameiona na hawezi kuilipa. Kukwambia mama pole au samahani, anaanza kujitetea. Unajua tunaishi kwenye maisha ya mtandao. Watoto wamekuwa so arrogant. Yaani watoto wamekuwa arrogant. Hawezi kukwambia tena akiona mwanamke. Kabisa mtoto wa kiume anaona huyu mama tu, huyu mama tu. Unaona eh? Hawezi kuambia pole wala samahani. Pia watu hapo nageukia kwa watoto wa kiume, hawajengewi hiyo hali ya kuthamini watu wanaoishi nao ndani. Unakuta mtu ana mke wake, anakuja kuoa mke wake, hawezi kumwambia mke wake pole hata kwenye ugonjwa. Hiyo inajenga mtengano, mpasuko. Kuna mahusiano mengi sana na mpasuko sasa hivi. Tunaishi kwenye ndoa ambazo zina mipasuko. Simple, vitu vidogo tu. Samahani, pole, ehe, unaona eh? Habari ya asubuhi, sijui nini, unaona eh? Kwa sababu ya vizazi tunavyovijenga kutoka kwenye familia zetu. Watoto light wakiwa wadogo wajengewe, yani waone ule upendo. Baba anamwambia mama pole, hata pole ya kazi, au mama anamwambia baba pole ya kazi. Lakini mtu anafika pale anarusha laptop yake, anarusha nini na nini, anaingia chakula kiko wapi? Sio, haambiwi hata pole ya kazi. Mtoto hawezi kujengewa hiyo. Baadaye atakuja kujenga familia hivyo hivyo, yani inakuwa ni kama succession plan. Unaona eh? Inakuwa succession kutoka kwa baba anashusha kwa mtoto, hivyo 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 hivyo, wanakuwa ni watoto ambao hawako vizuri. Asante ndugu mtangazaji.
Kwa haraka tu kabla hujaondoka, haya yote matatu uliyoyataja, matatu manne, shida kubwa sana ni nini?
Manne.
Nini kinachangia sana ukiondoa hii mitandao nini? Shida kubwa sana nini hapa?
Shida ni uelewa tu wazazi kuona umuhimu, kwa sababu mtoto anaanzia nyumbani. Sisi tuna Wakristo tunasema siku zote kanisa huanzia nyumbani. Hajasema kanisa kama jengo la kunani, hapana. Utii, hofu ya Mungu, sijui nini, vitu vinaanzia nyumbani. Wazazi hatu take trouble kujiequip kwenye skills, kwenye maarifa ya kujenga familia. Yaani tuna tena sasa hivi I see. Sasa hivi vipo vitu vingi sana vinatengenezea familia zaidi ya sisi wenyewe. Msichana wa kazi anaweza akatengeneza familia yako kuliko wewe mwenyewe. Mtoto anamjua dada kuanzia anapoamka mpaka saa ngapi. Ukirudi basi, wakati huo umekuwa busy, ukirudi basi nawaambiaga wa dada, mimi niko kwenye YouTube, niko kwenye Facebook, Instagram, Mwalimu Joyce, kisha ukinifuatilia utaona. Nawafundisha mabinti uwe na kitu hata hiki kimoja ambacho watoto ukigonga hodi wanajua mama karudi. Basi hata huko jikoni, ehe, nimeingia sasa kwenye topic nyingine. Hata huko jikoni huwa na chakula hiki unakijua. Kama ni pilau, ukiingia jikoni unapika pilau, mtoto acheze karibu karibu, hata baba acheze karibu karibu, asiende mbali. Yaani huo umeiown familia yako. Unaona? Kwa hiyo kutoka kwenye familia, nataka sasa kuwakumbusha wazazi umuhimu wa kulea watoto kwenye swala la heshima kutoka kwenye familia, from the huku chini. Hatuko na skill hizo na hatuzichukui kama za muhimu, tunachukua kama sasa ataenda shule tu, mwalimu anakufundisha nini? Kusalimia mami, good morning, good afternoon. Unaona? Mwalimu anafundisha mtoto kusalimia asubuhi. Shule hii ni nzuri, fulani ananisalimia siku hizi.
Kama vile ni surprise, wakati unatakiwa wewe mwenyewe kuanzia nyumbani. Nafikiri nimejibu swali hilo.
Asante. Wanasema hata huku mashuleni pia haya yanayokuja yanakuja tofauti. Mimi nikusalimia wewe shikamoo mwalimu ni tofauti nikikwambia good morning teacher.
Ni sawa.
Ina heshima.
Shikamoo mwalimu na good morning teacher.
Mm.
Kama inategemea imefanyika katika nani gani. Kama ni shuruti tu, mtoto analazimishwa tu kwamba salimia, yani kama vile ni routine.
Mm. Mm.
Sababu tukifikaga sisi, mimi nimekuwa mwalimu, nikiingia darasani nikigonga ti ti, wote wanasimama. Au anamwambia monitor, nikifika tu anagonga hivi dawati. Hiyo ni heshima. Sio heshima, ni kwamba ni sheria.
Ni sheria.
Ni sheria. Lakini mtoto ambaye ni kawaida tena ukitaka kuingia, mwalimu naomba nikusaidie kitabu. Tumeelewa. Kuna somo nani heshima pia, kuna mambo matendo ya heshima nimeacha tu. Nimesema tu hivyo vitu vya muhimu. Mtoto kusaidia kitabu anakuwekea pale mezani na kalamu. Huyo mtoto sio kwamba ni shuruti, ana heshima. Na sio wote wanafanya. Wengine wanapigana nao vikumbo tu koridoni, wanakimbia kuingia darasani. Si umeona eh? Kwa hiyo kuna tofauti. Na shuleni unaweza kupata familia. Yaani unaweza kuangalia mtoto anatokea wapi. Yaani ukajua nature ya familia tulizo nazo zilizotuzunguka. Kuna watoto ambao ni hawasemi pole, hawafanyi nini. Yaani unaona real picture ya wazazi wanafanya nini kwa watoto wao.
Asante Mwalimu Joy, eh? Mimi niseme Teacher Joy.
Joyce Kisha. Ndio.
Maanake ukisema teacher ndio wanaelewa vizuri sana huko. Asante sana.
Ndio.
Leo msikilizaji, kwa tunazungumza kuhusiana na mchango wa heshima katika makuzi na hatua ya mtoto.
Ndio.
Nikushukuru sana. Wiki ijayo sina shaka tutazungumza zaidi na zaidi.
Ndio, asante sana.
Asante.
Ndio.